Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wa atamu taslima. Nastamiru fi durusina min kitabu sharh kitabu adabu almashi ila salah. Tunaendelea darsa yetu katika sharh ya kitabu adabu za kuiendea sala, na tunaangalia salatul jumaa. Tuko katika babu salatul jumaa, na leo tunaangalia kauli yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala aliposema wasalatul jumaati rak'atani, na sala ya Ijumaa ni rakaa mbili. Yajharu fihima bilqiraa, atajihirisha atadhihirisha katika rakaa mbili hizo kisomo. Yaqra'u fil ula, atasoma katika rakaa ya mwanzo biljumaa, suratul jumaa, suratul jumaa ile. Wa fi thania, na katika rakaa ya pili bil munafiqina, atasoma suratul munafiqina. Au atasoma vile vile katika rakaa ya mwanzo bisabbih isma rabbikal a'la, na rakaa ya pili hal ataka hadithul ghashiya wal ghashiya hiyo. Sahha al hadithi bil kulli, kwani hadithi imesihi kwa zote hizo mbili kusoma, yani aljumaa pamoja na munafiqina na sabbih isma rabbika na suratul ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya katika salatul jumaa. Wa yaqra'u fil fajri, na pia atasoma katika sala al-fajri yaumiha, siku hiyo ya Ijumaa, alif lam sajida, alif lam sajida hii wa suratul insan, na rakaa ya pili atasoma suratul insan ile hal atal insan hinu min ad-dar. Wa tukrahu mudawamati ala dhalik, lakini pia panachukizwa kudumu katika kufanya hivyo, kwa sababu huenda watu wakaona ni jambo la wajibu, ni faradhi kufanya hivyo. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi hafidhahullah ta'ala Al-Badri, anasema yadullu lidhalika, inajulisha juu ya hayo, yani tuliosema kwamba kusoma kwanza kusaliwa rakaa mbili, halafu kujihirisha kisomo, halafu kusoma suratul munafiqin, yani suratul Jumaa na munafiqina katika rakaa ya kwanza suratul Jumaa, ya pili munafiqina, au sabbih isma rabbika rakaa ya mwanzo, rakaa ya pili suratul Ghashiya, hal ataka hadithul Ghashiya. Hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi ya Abdullah ibn Abbas Allah muiradhi na baba yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, kana yaqra'u, alikuwa anasoma fi salati al-fajr, katika sala ya alfajiri, yaum aljumaa, siku ya Ijumaa, alif lam tanzil, alikuwa anasoma alif lam tanzil alkitab min rabbil alamin, suratu Sajida inaitwa. Wa hal ataka hadith, hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr, alikuwa anasoma hizo al-insan, suratu al-insan aya mwanzo hiyo. Wa anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana, na hakika mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vile vile yaqra'u fi salati al-jum'a, katika fi salati al-jum'a alikuwa anasoma katika sala ya Ijumaa suratu al-Jum'a wal munafiqin, anasoma suratu al-Jum'a raka ya kwanza, ya pili munafiqin. Hadithi hizi rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim katika rakamu 2031. Wa hadithu Abi Huraira, na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ambayo rawahu Muslim vile vile amesimulia Imam Muslim aidan katika rakamu 2026. An ibn Abi Aufa Rafi', an ibn Abi Rafi' kutoka kwa mtoto wa Abi Rafi' huyu, qala, amesema istakhlafa Marwan Aba Huraira, alichukua badali Marwani kwa Abu Huraira ala al-Madina, Madina pale, yani Abu Huraira alikuwa hayupo akachukua Marwani yeye. Wa kharaja ila Makka, na alitoka yeye kwenda Makka. Fasalla lana Abu Huraira, basi akasali kutusalisha sisi Abu Huraira yaumul jumaa, siku ya Ijumaa. Faqara ba'da surati aljumaa, akasoma baada surati aljumaa katika rak'atul ukhra, rakaa nyingine, idha jaaka almunafiquna, alisoma hiyo idha jaaka almunafiquna, suratul munafiquna hiyo. Qala, akasema fa adraktu Aba Huraira hina nsarafa, basi nikamwahi Abu Huraira pale alipoondoka, baada ya kumaliza kusali alipoondoka. Faqultu lahu, nikasema kumwambia yeye, innaka qara'ata bi surataini, hakika wewe umesoma sura mbili hizi. Kana Ali ibn Abi Talib, alikuwa Ali ibn Abi Talib yaqra'u bihima bilkufa, alikuwa anazisoma sura mbili hizo katika Kufa, yani mji wa Kufa.
Faqala Abu Huraira radhiyallahu anhu, akasema Abu Huraira radhiyallahu anhu, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u bihima, mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anazisoma sura mbili hizo yaumul jumaa, siku ya Ijumaa. Pia wa hadithu Nu'man ibn Bashir, na vile vile kwa hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma, Allah muiradhi na baba yake, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil idain, anasoma katika idi mbili, wa fil jumaa, na katika Ijumaa alikuwa anasoma sabbih isma rabbikal a'la, suratul a'la hiyo, wa hal ataka hadithul ghashiya, suratul ghashiya alikuwa anasoma vile vile hizo. Hadithi hii rawahu Amrahu Muslim, ameisimulia Imam Muslim katika rakamu 2028. Warawa aidan, amesimulia vile vile Muslim katika rakamu 2030 an Ubaidillah ibn Abdullah, kutoka kwa Ubaidillah ibn Abdullah qala, amesema kataba Adh-Dhahhak, aliandika Dhahhak ibn Qaisi ila Nu'man ibn Bashir, kumwandikia Nu'man ibn Bashir, yasaluhu, anamuuliza ayu shay'in qaraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kitu gani alisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam yaum aljumaa, siku ya Ijumaa, siwa surati aljumaa, baada yani ikiwa sio surati aljumaa. Faqala, akasema kana yaqra'u hal ataka hadithul ghashiya, alikuwa anasoma vile vile hal ataka hadithul ghashiya. Wenzetu walikuwa na pupa kutaka kujua Mtume kafanya nini ili na wao ndo wafanye, sio sisi tu kwamba mtu kafanya hadithi sunna tu hiyo, mtu anaacha pembeni huko anatafuta lake la kulifanya. Wa qaraa suratul jumaa fi salati aljumaa, wa qira'atu suratul jumaa fi salati aljumaa, na kuisoma suratul jumaa katika sala ya Ijumaa. Anasema shekhe, liishtimaliha ala shay'in min ahkami, kwa kukusanya kwake hii suratul jumaa hii kitu katika hukmu min ahkami aljumaa, katika hukumu za sala ya Ijumaa. Wa amma almunafiqun, wa amma qira'ati surati almunafiqun, na ama kusoma surati almunafiqin maaha, pamoja na hii suratul jumaa, fala'alla min alhikma, basi huenda ikawa hikma yake fi dhalika, katika hayo, anna almunafiqina, kwamba wanafiki wale alladhina ambao yaatuna salata, wanakuja pale msikitini kusali, illa wahum kusala, isipokuwa na wao wanakuwa wavivu. Kad yahdhuruna aljumaa, walikuwa wanahudhuria swala ya Ijumaa, fayakunu fi qiraatiha, basi itakuwa katika kuisoma suratul munafiqina isma'u lahum, ni kuwasikilizisha wao maafihi, yale yaliyomo ndani yake, min tadhkiri wa zajri, kutokana na ukumbusho na makemeo juu ya wanafiki, lahum, kwa wao wanafiki. Wa amma qira'atu alif lam sajida, ama kuisoma alif lam sajida, au hal ata ala al-insan, na hal ata ala al-insani katika swala al-fajri, fil fajri, katika al-fajri yaumul jumaa, falishtimalihima, basi kwa kukusanya sura mbili hizo, ala badai khalqi al-insani, juu ya kuanza kuumbwa binadamu, wal maadi, na marejeo yake, imekusanya hizo sura marejeo ya binadamu. Waqad jaat sunna bibayani anna khalqa Adam, haika imekuja sunna kubainisha kwamba kuumbwa kwa Adam kana yaumul jumaa, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Wa anna saa, na kwamba saa yani kiyama vile vile, na kwamba kiyama vile vile taqumu yaumul jumaa, kitasimama siku hiyo hiyo ya Ijumaa. Farawa Muslim, basi amesimulia Imam Muslim fi sahihi, katika sahihi yake katika rakamu 1977, ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah muiradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema khairu yaumi talat alayhi shams, siku bora ambayo imechomozewa katika siku hii juu yake siku hiyo jua, yaumul jumaa, siku ya Ijumaa ndio siku bora katika siku ambazo zinachomozewa na jua, basi siku bora yao ni siku ya Ijumaa. Fihi, ndani ya siku hiyo, khuliqa Adamu, ameumbwa Adam, wa fihi udkhila aljanna, na katika siku ya Ijumaa hiyo hiyo yeye aliingizwa peponi, wa fihi ukhrija minha, na katika Ijumaa hiyo hiyo ndio ametolewa katika hiyo pepo baada ya kula ule mti, yeye na mkewe Adam na Hawa. Wala taqumu saa, na vile vile wala kitasimama kiyama, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa fi yaumil jumaa, isipokuwa katika siku ya Ijumaa. Fa fi qira'ati hatain bihataini surataini, Basi katika kuzisoma hizi sura mbili fil fajri, katika siku ya alfajiri, yaumul jumaa, siku ya Ijumaa, tadhkiri ni ukumbusho, bidhalika, kwa hayo. Wa amma karahiyatu almudawama ala qiraatiha, ama kule kuchukiza kudumu kuisoma sura hizo katika swala alfajiri, falima qad yadhunnu min alluzumi dhalika, kwa yale ambayo wanakuja kudhania watu min alluzumi dhalika, kulazimiana kusoma hizo, wa ujubihi bilmudawama, na uwajibu wake kule kudumu nayo, kwamba watu watakuja kudhania kwamba hiki kitu ni cha wajibu, watakuja kuona hivyo bilmudawama alayhi, katika kudumu kuzisoma sura zile. Wa min alhikayati, na katika hikaya ni masimulizi allatifa ambayo ya mbali yamesimuliwa fi dhali, katika jambo hilo, anna imaman fadhilan ismihi Hamdani, imamu mmoja ambaye ni fadhila mbora, jina lake anaitwa Hamdan ibn Ahmad al-Batil rahimahullahu ta'ala, kana ya ummu nnasa fi masjidi jami'i, alikuwa anawaongoza watu katika msikiti jami ambao mkubwa ambao wenye kukusanya watu wengi, fi Zalfa, katika mji wa Zalfa. Wa kana yaqra'u kathiran fi alfajri, na alikuwa anasoma mara nyingi katika swala alfajiri yaumul jumaa, siku ya Ijumaa, bihataini surataini, kwa hizi sura mbili, yani surati Sajda na surati al-Insan. Wa fi yaumi min ayami aljumaa, na katika siku moja katika masiku ya Ijumaa, lam yaqra bihima, hakuzisoma sura hizo. Wa kana ahadu alfallahin, na alikuwa mmoja wa wakulima, dhahaba fi dhalika alyawmi, alikwenda katika siku hiyo, ila bustani hii, kwenda katika bustani yake. Walamma jaa waqtu dhuhuri, zama ulipokuja wakati wa dhuhuri, dhahaba ila salah, alikwenda kusali fil masjid, msikitini, alqaribu minhu, ambao ulikuwa karibu na yeye, kaada, kama ada ya kawaida yake ilivyo. Falam yati ahadun ila hadha almasjid, akawa hakuja yote katika msikiti ule. Fastaghraba dhalika, basi akaliona geni jambo lile. Fajaa ahadu alladhina sallu aljumaa, basi akaja kwa mmoja katika wale ambao walisali Ijumaa, waqala lahu, na akasema kumwambia yeye, inna alyawma yawma aljumaa, hakika leo ni siku ya Ijumaa. Faqala, akasema, ma sajada Hamdan, je, hakusali huyu Hamdan? Liannahu itabara anna sujuda, hakusujudi Hamdani, yani kusujuda katika, hakusoma maana ile sajida, akasujudu katika sehemu ya sijida ile huyu Hamdani. In liannahu i'tabara anna sujuda fi fajri yawm aljumaa alamatun ala aljumaa, kwamba watu wataona kwamba kusujudi katika alfajiri siku ya Ijumaa itakuwa ni alama kujulisha kwamba hii ni leo siku ya Ijumaa. Kaona watu watadhania hivyo. Kwa hiyo ndio maana yeye hakufanya leo, kaacha. Ndio maana wakasema panachukizwa kudumu kufanya kuzisoma hizo sura, na usije watu wakakuja kufikiria kama ni wajibu au wakaona ndio inajulisha kwamba leo ndio Ijumaa ndio maana zikasomwa. Bali ni sunna kusoma hivyo, lakini sio kwa kudumu maisha ikawa ndio unasoma hivyo hivyo tu. Inshallah taala darsa yetu itaishia hapa. Tutakuja kuendelea kesho katika kauli yake nyingine shekhe anayosema wa in wafaqa aidi yawm aljumaa saqatat aljumaa amman hadhara al-eid, lakini insha Allah tutakuja kulisoma kesho hili. Wal yawm naktafi bihadha, leo tutashikana hapa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.